Leo siku moja tu baada ya Rais Uhuru Kenyatta kutoa hotuba yake hapo jana, wacha leo tuizungumzie ile hotuba, manake aligusia vitu vingi sana kwamba vimeimarika, uchumi umeimarika. Na katika hayo yote niko na wageni wangu studioni ambao wako ange kabisa hapo, wako tayari, hata walikuwa na ngoja tu Kipchumba amalize ili waweze kuchangamkia swala hili. Niko na Opiyo Wandayi ambaye ni mbunge wa Ugunja. Kumbuka masaibu yake mwaka jana alipokuwa akijaribu kupinga kilichokuwa kiendelea kule bunge. Yuko hapa na sisi, hataweza kuchanganua. Na vile vile tuko na John, anaitwa John, wacha nipate jina lake kidogo gumu kidogo, John Kaguchia. Jameni, sije nikajuma ulimi. John Kaguchia yuko hapa, ni mchanganuzi wa masuala ya siasa na vile vile ni mwanauchumi. Atakuwa anatuelezea hayo yote, mambo yako namna gani. Ndio maana katika Twitter tunakuhusisha uweze kuchanganua na sisi pamoja, kama iwapo unahisi kwamba hizi ahadi zote ambazo Uhuru Kenyatta alisema ametimiza, kama umehisi kwamba uchumi umeimarika, utazungumza nasi. Lakini kabla hapo, wacha tupate taarifa mbili tatu ambazo zimegonga vichwa vya habari hii leo. Umoja wa Mataifa umetoa ombi kwa wahisani katika mataifa tofauti tofauti pamoja na mashirika kutoa mchango ili kuweza kufikia kiwango cha shilingi bilioni 17 za Kenya ili kuweza kukabiliana na ukame unaokumba maeneo kame kama kaskazini mashariki. Itakumbukwa kwamba serikali kuu ya Kenya ilitangaza ukame kama janga la taifa majuma machache yaliyopita, huku maeneo 22 yakitajwa kuwa yaliyoathirika zaidi katika kiwango cha hatari kwa mifugo na vile vile binadamu. Wafugaji 15,000 wa ng'ombe wa maziwa watapokea kitita cha shilingi milioni 500 baada ya serikali kuwalipa fidia. Wakulima hao ni wale waliopoteza hela baada ya kampuni ya maziwa ya KCC kufungwa katika mwaka 1998. Naibu Rais William Ruto leo alikuwa katika kiwanda cha New KCC Kiganjo huko Nyeri. Ruto ametangaza kuwa wakulima kutoka kaunti za Nyeri, Kajiado, Murang'a, Embu, Meru na Laikipia watapokea fidia ya shilingi milioni 58 mbali na maeneo mengine yatakayofaidi katika fidia hii.
Zaidi ya wakulima 15,000 leo watalipwa pesa zao ambazo zilikuwa zimepotea kwa usimamizi mbaya uliweko katika shirika la KCC. Nimejulishwa ya kwamba bado kuna wakulima chache ambao hawajaleta details zao. Mimi nataka niwaulize wakulima hawa ambao walipeleka maziwa yao katika shirika la KCC na ambao hawajajitokeza wajitokeze ndio tuwalipe pesa zao, kwa sababu hatutaki kama serikali kuwa na deni ya mtu yeyote.
Na hatimaye mtazamaji, gavana wa kaunti ya Kilifi Amason Jeffah Kingi amewataka wakazi wa Kilifi kuweza kuyapokea mazuri yanayotolewa na serikali ya Jubilee, lakini wawe makini katika kupigia kura ili waweze kuondoa serikali na kuweza kupigia kura upinzani. Kingi amekuwa akiyazungumza haya akitaja hatua za mwisho mwisho ama miradi ya mwisho mwisho ya Jubilee kama chambo kwa wanakilifi na kaunti zingine za pwani.
Tarehe 8 mwezi wa 8 kitaeleweka. Na kwa sababu wanajua uchaguzi umekaribia, tumeanza kupata wageni wa tajriba mbalimbali na tena kubwa zaidi. Hata juzi wiki iliyopita napata mgeni kampatia yangu wala hiko wakati huo. Mwaka wa kwanza ulienda, anajua Gongoni iko. Mwaka wa pili ukapita, anajua Gongoni iko. Mwaka wa tatu atakurati ziria lotia manaza. Lakini twajua wazi hawaji kwa sababu wanapenda mkazi wa Gongoni. Wanakuja kwa sababu wanajua wazi wembe watu wa Gongoni wameunoa, wanawangoja tarehe 8, na wembe ule unawakata Malindi ndio huo huo unawangoja hapa Gongoni. Moja sojo. Wembe ni ule ule ndugu yangu. Hata ukaja mara 20 hapa, wembe ni ule ule.
Naam, karibu tena mtazamaji. Mwelekezi wangu amemuona mbunge Opiyo Wandayi akifurahia sana mazungumzo yale Ya Gavana Kingi. Karibu kwenye Suala Nyeti mtazamaji, katika jukwaa la KTN. Bila shaka kama nilivyokuarifu, niko na wageni wangu hapo pia Wandayi, mbunge wa Ugunja, pamoja na John Kaguchia.
Yeah.
Uko na jina jingine la katikati hapo hapo, Kaguchia.
Kaguchia peke yake. Kaguchia. Kaguchia.
Asante sana. Lakini kabla ya kwenda kwao,
Yeah.
labda tupate taarifa moja ambayo itaweza kutuleta katika haya mazungumzo. Rais Uhuru Kenyatta jana katika mengi ambayo alizungumzia pale alitaja kukua kwa uchumi katika hotuba yake. Hebu tupate mawili matatu ambayo alizungumzia kati ya yale mengi ambayo alipiga kifua kwamba serikali ya Jubilee imetimiza.
Our gross domestic product has expanded at a strong average annual growth rate of 5.9% since 2013. This against a global average of 3%. In 2013, we guaranteed the provision of free primary health care for expectant mothers. Today, we have doubled the number of expectant mothers delivering under the care of skilled medical attendants to over 1.2 million by the end of 2016. We have kept that promise.
We have kept that promise. Maneno yake Rais Uhuru Kenyatta. Kinyume na maneno hayo ama tofauti na maneno hayo ya Rais Uhuru Kenyatta aliyoyatumia kusifu serikali yake ya Jubilee, kwingineko tabaka la chini linadai kutoshuhudia katika kukua kokote kwa uchumi huo wala kuboreka kwa maisha kivyovyote vile katika kipindi hiki cha miaka 4. Awali niliandaa taarifa kutoka mtaa wa Kibera ambako wakazi wanaendelea kustaajabu ni kwa nini bei ya unga imepanda hadi kufikia shilingi 150 na kulazimika kula chapati usiku na mchana kutokana na bei kuwa chini, angalau ile ya chapati. Tazama taarifa.
Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Ugali umekuwa almasi nyumbani kwake Gladys na mtaa mzima wa Kibera. Kitoweo hiki kitaliwa kwa chapati.
Sasa iko chini ya ugali imepanda juu. Tukinunua for example kama chakula ya ngano mfuko moja, mtoto wanaweza kula jioni chapati na chai na asubuhi.
Gladys aliyejifungua mtoto wake wa kwanza akiwa na umri wa miaka 15 anaishi bila mume na watoto wake wanne. Hali yake ya maisha ni moja tu na Wakenya wengi wa mitaa ya mabanda. Kupanda kwa uchumi kwa asilimia 5.7 kulikotangazwa majuma mawili yaliyopita na kituo cha takwimu nchini Kenya, National Bureau of Statistics, kwake ni msamiati tu.
Saa hii yenyewe ukiangalia hata akisimama akitudanganya, nilisikia juzi akisema ati mabarabara zilitengenezwa. Sasa mtu anatengeneza mabarabara, unaweza tengeneza barabara uache watoto wakiumia kwa nyumba na njaa. Siangalie maslahi yetu basi sisi wananchi wenye tulimchagua. Sana sana kama chakula, hiyo ndio kitu anafaa kutuangalia. Maji, hiyo ndio kitu anataka kufanya. Na usafi mahali tunakaa.
Nunua chapati ya 10 na mandondo ya 10 bob au na kumekula mbao na umeshindia siku.
Lakini ingekuwa ugali ungetumia ngapi?
Ingekuwa ni ugali, kama ni ugali na mboga ningekula kitu kama 60 bob.
Si mkahawani pekee kwa DJ Chapati kama anavyofahamika mtaani, bali pia madukani wanakiri maajabu ya bei ya unga wa ugali kuzidi ile ya unga wa ngano.
Ya ngano sahii ni 110 na ugali ni 125 for now. Sahii tumesikia tumeambiwa from kesho inapanda tena. Sasa sijui itafika ngapi.
Kulingana na aina ya unga katika duka la ujumla hapa, huenda ukapata bei ya kutoka 150 na kushuka chini kidogo, lakini si wote katika mtaa wa Kibra wanaoweza kufika katika duka la jumla hili. Kule mtaani, iwe unga aina gani aina gani, ukiwa kwenye paketi ni 140, 150. Mfumuko wa maisha mwezi Februari mwaka huu, bei za bidhaa zilipanda hadi asilimia 9.04, juu kutoka asilimia 6.99 mwezi jana, ukiwa juu zaidi kuwahi kushuhudiwa tangu Juni mwaka 2012, bei za vyakula zikiathirika zaidi. Mfumuko wa maisha ulivunja rekodi ya kuwa chini zaidi, kiwango cha asilimia 3.10 katika uongozi wa Rais Kibaki mwaka 2010.
Rais Uhuru Kenyatta.
Iliposhika hatamu mwaka 2013, serikali ya Jubilee iliahidi kuzifanya bei za vyakula na bidhaa za mwananchi kuwa rahisi. Miaka 5 baadaye, manifesto hiyo haijadhihirika mashinani.
And that is why my administration has urged Kenyans to buy Kenyan products.
If you're a pensioner and what you're getting is fixed, your lifestyle goes down.
If you're a salaried person, you got a fixed amount of money you're earning, and the price of things are going up, it means that in actual terms, you are poorer than before.
Peugeot Group have signed a contract to begin assembling the well-known Peugeot vehicles once again here in Kenya.
Kukua kwa viwanda na miundo misingi labda ni lugha ambayo wananchi hawaielewi kamwe, ila Jumatano hii huenda Rais Uhuru Kenyatta akawa na hiari ya kutangaza kukua kwa sekta hizo katika hotuba yake. Gladys na wenzake wa tabaka lake yao yatakuwa macho na masikio tu, huku wakiendelea kula chapati. Lofty Matambo, KTN Leo, Nairobi. Kuliko ile ya package. Naam, asante sana Gladys na wenzake, waendelee kula chapati. Sisi tuko katika mjadala. Mheshimiwa, umetikisa kichwa sana taarifa hii ikiendelea, kulikoni?
Asante. Ya, ni mambo ya kutatanisha sana, kwa sababu ukisikiza kwa makini matamshi ya hawa jamaa unadhani ya kwamba wanaishi dunia ingine, si dunia hii sisi tunayoishi. Kwa sababu unaweza ongea mengi matamu, lakini wananchi wa kawaida wanataka kujua ya kwamba ni mabadiliko gani yamepatikana katika maisha yao tangu hii serikali ichukue utamu wa uongozi. Ukweli ni kwamba tangu hii serikali ya Jubilee ingie uongozini, hali ya maisha imeendelea kuzorota kwa mwananchi ya kawaida. Na hivi sasa tukiendelea hivi vile tunaendelea, ni kama itakuwa mbaya zaidi hivi.
Tukiendelea hivi, mwanauchumi John, msimamo wako unawiana na matamshi yake Bwana Opio?
Yeah.
Kwanza kabisa Lofty, nimeona jina langu la kupatia utatanishi.
Karibu ujiume ulimi bwana, ibidi nilegeze meno kidogo nikaze ulimi.
Akuite John, akuite John.
Hilo jina langu kikwetu linamaanisha kuvuta.
Naam.
Kuvuta.
Kuvuta, kagushia.
Kuvuta. Kwa hivyo kagushia. So sikupe tatani.
Limeingia kwenye system.
Kagushia.
Kweli ningependa kusema ya kwamba kwa kweli tumeona wakati huu ambao Rais Uhuru amekuwa akitoa hotuba yake kwa nchi na ambao ni hotuba yake ya mwisho. Na kwa kweli Waswahili walisema ya kwamba kuna marefu yasiyo na mwisho.
Naam.
Sasa uongozi wa bunge hili, serikali hii wa miaka 5 unafika tamati.
Naam.
Na wakati ambapo rais alikuwa anahutubia wananchi siku ya jana, amekuwa akihutubia wakati Kenya iko katika hali ngumu kwa sababu ya janga ambalo linaendelea katika nchi yetu. Ukikumbuka vizuri Lofty, about wiki mbili, wiki tatu zilizopita, Rais Uhuru alitangaza janga la ambalo tuko nalo kama janga la kitaifa,
Upande wa ukame na njaa.
upande wa ukame na njaa, na kweli akasema ya kwamba hili ni janga la kitaifa ambalo tuko nalo kwa sasa. Na haya mambo hayakuwa vile mwaka jana. Mambo yamezorota wakati ambapo mwaka umeanza na wakati kweli janga la njaa kweli limeendelea kuzidi katika nchi yetu. Na ukiangalia imekuwa wakati mgumu pia. Hata wakati rais alikuwa anahutubia nchi siku ya jana, alitambua kweli ni wakati mgumu. Hakuficha ficha akasema ninasema hivi najua nyinyi wote mko sawa.
Naam.
Alisema kwa kweli anajua ni wakati mgumu kwa Wakenya. Na ni wakati mgumu kwa kila mtu kwa sababu ya janga ambalo liko kwa saa hizi. Na hili jambo si wakati wa kwanza tumepatwa na jambo kama hili. 2012 wakati rais mstaafu Kibaki na Prime Minister aliyekuwa Raila Odinga walipokuwa katika serikali, tuliona pia tukiwa na wakati mgumu pia wakati wa 2012. Na
Lakini Bwana Opio kama alivyozungumza ni kama mambo yamezorota huu wakati wa Uhuru.
Unajua
no.
Kulingana na mheshimiwa labda.
Kwa kweli unajua hii mambo yako saizi ni janga tuko nalo la ukame.
Lakini kwa uchumi, maanake wewe ni mwanauchumi, mbali na janga.
Uchumi umekuwa na sasa uchumi uko 5.9, 5.9 asilimia, na ambapo tulipokuwa 2013 tulikuwa 3, asilimia 3.
Naam, tutarudi kwako utuelezee wewe kama mwanauchumi.
Yeah.
Mimi kama mwananchi wa kawaida nikiona 5.9 na pale chini na lala njaa, nafaa unieleze vipi ndo nijue nifanyeje pia mimi nihisi kwamba ule uchumi umekuwa.
Yeah. Yeah.
Wewe kama mwanauchumi, manake ndo taarifa tuliyoona. Wacha nirudi kwa mheshimiwa. Kwa nini jana sikukuona bunge? Mimi sikukuona kabisa.
Ulikuwa umezungumza awali kwamba utasusia.
Lofty, kwa hakika jana mimi sikuwa bungeni.
Kwa nini?
Nilikuwa na shughuli zangu zingine.
Hii ya kitaifa?
Kwa hakika mimi hapo mbeleni nilikuwa nimesema kwamba kama ni ile hadithi ya kawaida ambayo tumezoea ya Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta, hakuna haja ya kupoteza wakati, kwa sababu mwishowe ningesoma hiyo hotuba yake, na kwa hakika nimeisoma leo katika magazetini.
Naam. Naam.
Yeah. Kwa sababu serikali ya Jubilee na Mheshimiwa Rais mwenyewe ametumia hii nafasi, hii fursa ya kuhutubia wananchi kutoka bungeni kama nafasi ya kupigia debe chama chake cha Jubilee na kutoa ya uongo kwa hakika, kwa sababu ukiona mtu anasherekea, ati rais anasherekea kwamba uchumi wa Kenya unaendelea kukua katika rate ya 5.9%, asilimia 5.9, na anasahau ya kwamba wakati ya enzi ya rais mstaafu Mwai Kibaki na Prime Minister Raila Amolo Odinga, uchumi uliweza kugrow katika rate ya asilimia karibu 10.
5.9.
Yeah, anasahau hivyo. Na la muhimu ni kwamba hata uchumi iendelee kuimarika na mwananchi wa kawaida haoni tofauti katika hali ya maisha yake, haina faida.
Mwananchi wa kawaida haina faida.
Haina faida. Haina faida hata kidogo, kwa sababu uchumi inafaa isaidie wananchi, na kama wananchi wanaendelea kuteseka kwa wakati huu, mwananchi wa kawaida hawezi hata kula ugali kwa sababu bei ya unga imeongezeka kupita kiasi. Inaonyesha kwamba kuna shida, na shida yenyewe lazima tuutaje. Shida yenyewe ni kwamba mambo ya ufisadi umeongezeka zaidi katika tamu ya rais, rais wa Uhuru Kenyatta.
Na Uhuru Kenyatta, utakuja utuelezee yale mambo ambayo ulitamani labda yagusiwe, hayakugusiwa, ingawaje pengine ungekuwa ungeyashinikiza, lakini mwanauchumi John, kwa nini
Yeah. Yeah.
Kwanza
bwana Mheshimiwa Opiyo anasema wananchi hawaoni ule uchumi kule chini uliokuwa, kulikoni?
Kwanza ningependa kuambia mwananchi, heri kufa macho kuliko kufa moyo.
Naam. Kufa moyo.
Lazima tuweke moyo. Hiyo ndio, tujitie moyo.
Tujitie moyo.
Hiyo ndio jambo ya kwanza.
Yeah.
Lakini uhalisia
Jambo ya pili ningependa pia kusema nawapa heko waheshimiwa wa bunge zote mbili, seneti na lile bunge la kitaifa, siku ya jana, kwa sababu sisi kama Wakenya tunatamani sana kuona wakati wanashikana kwa umoja, wakati wa siku za kitaifa na hata wakati wanaendelea na mijadala yao katika bungeni.
bunge la kitaifa. Naam.
Kwa sababu kwa kweli sisi tunataka sana kuona kama kuna marumbano inatoka katika bunge letu, tunataka kuona ile marumbano ya kiakili, ya kiideas, ya kuleta sheria, lakini ya sera mpya, lakini sio ya kimkono na kimatamshi mbaya mbaya.
Kuleta sheria, sera mpya.
Kwa hivyo ningependa kuwapa heko kwa kweli kwa sababu ya kuweza kutuonyesha mfano mwema siku ya jana.
Naam.
Tena ningependa kuambia mheshimiwa hapa, rafiki yangu, kwa kweli jana angelihudhuria bunge kwa sababu wakati alipochaguliwa na wananchi wake wa Ugunja, kwa kweli walihitaji ama walimtaka awe pale, kama yatasemwa mabaya, yatasemwa mazuri, awe pale awatetee.
Ama labda mheshimiwa jana hakuona umuhimu wake, angesaidiaje kama kuna mambo umsikie?
Nilikuwa nimemsikia asubuhi, yeye nilimsikia amesema ya kwamba yeye haoni kama Uhuru ataleta mambo mapya.
Naam.
Na ninashangaa kama mheshimiwa alikuwa ashapata ile kopi ya hotuba ya mheshimiwa rais.
Naam.
Na mimi niliona wakati pale bunge rais alikuwa anahutubia wabunge, niliwaona wakipiga makofi, niliona wakisimama hata wale wabunge wa upinzani.
Makofi na miguu.
Labda hata yeye angekuwa pia angepiga makofi, angefurahi.
Ungepiga makofi.
Unajua, ya.
Unajua nafurahi sana nikisikiza rafiki yangu Gagushia. Anasahau ya kwamba mwaka wa 2014 Rais Uhuru Kenyatta alipigiwa makofi na watu wakasimama bungeni wakati alikuja bungeni na taarifa na orodha ya watu fulani 15 nafikiria, list of shame.
2015. List of shame.
Akataja majina ya watu mbalimbali.
Hata wewe ulipiga makofi.
Mimi singepiga makofi kwa sababu nilishajua tayari kwamba hii udanganyifu. Yeah, kwa hivyo kupiga makofi sio hoja.
Ni kweli, lakini
Kweli wa mambo ni kwamba hii serikali imeendelea kudanganya wananchi.
sio hoja kweli, lakini ningependa kusema yale
Yeah.
Hoja.
ambayo yalifanyika ule wakati 2015, nikijaribu pia kurudi katika hali ya maneno ambayo tunazungumzia siku ya leo ya uchumi, yale yalifanyika wakati wa 2015 ambapo rais alitoa list of shame.
Naam. Naam.
Imesaidia sana katika kupungua ama kupunguza hali ya corruption na ufisadi katika nchi yetu ya Kenya.
Lakini mtu atauliza, bwana mwanauchumi atauliza, hawajaona wale papa na nyangumi, wale samaki wakubwa wakifikishwa korokoroni, ni hawa dagaa omena ndo wanashikwa katika ile list.
Na yeah. Lakini ukumbuke pia rais alisema vizuri sana ya kwamba wameweza kushika bilioni 3 ambazo zingekuwa zimeibiwa ama zingekuwa zimeenda kufanya kazi binafsi za serikali na zimeweza kurudishwa. Na mimi ni mshuhuda kweli ya ile
Lakini ile kampuni ya nje ile ya Smith and Osman ndo aligusia ile.
na ile si ya ile, sio ile ya kampuni. Hii ni ile ambayo imekuwa ikichukuliwa kutoka na ile ingine hata imekuwa in fleeced assets na ingine iko katika asset recovery account za EACC. Na hiyo mambo ambayo walifanyika wakati ule ni mambo ambayo imesaidia sana kutia uoga ndani ya watu ambao wanafanyia serikali kazi wasiendelee kutuibia sisi wananchi. Lakini tukirudi tena kwa masuala ya kiuchumi na ambayo ya hotuba ambayo ililetwa jana na Rais Uhuru,
Maanake ulikuwa unatuelezea ni kwa nini mwananchi hahisi kwamba ule kukua kumemfikia.
Yeah.
ni kweli. Kwanza kabisa wakati uchumi unapokuwa ni jambo ambalo sisi wote tunafaa kufurahia.
Yes.
Kama wewe ni mdogo ama wewe ni mkubwa, ni jambo ambalo tunafaa kufurahia sana. Wakati wa mwisho tulipoona uchumi umeendelea vile ni wakati wa Rais Kibaki 2007.
Yes.
Naam.
Wakati uchumi ulipokuwa ukaenda mpaka 7%. Na wakati ule pia unajua tukapata post election violence, uchumi ukaenda chini tena sana, ukarudi 0 point.
Tena.
Na wakati tena rais alichukua Kibaki tena wakiwa na Mheshimiwa Raila wakaendelea na kukuza uchumi ukafika about 3% by the 2012 2013.
Kwa hivyo sasa shida iko wapi?
Na sasa ukiangalia tume double ile growth ambayo tulikuwa nayo wakati ule. Kwa hivyo sasa tumekuwa kama nchi. Tena ningependa kusema kweli inaweza kuwa mwananchi wa kawaida anafinyika kwa sababu ya bei ya unga na ambapo pia tumeona hali ya maisha imeenda juu.
Bwana John, niko na swali, wacha nikukatize kidogo. Ukisema uchumi pia mimi nakubali, maanake takwimu zinaonyesha umepanda mpaka 5.9, lakini unakubali pia kwamba kuna uwezekano mwananchi asifeel, kwa kimombo asihisi. Hebu tueleze inaweza kuwa namna gani katika lugha ya kiuchumi?
Kwanza kabisa ningependa kusema ya kwamba ile dhana ya kwamba mwananchi wa kawaida hajahisi ile kukua ya uchumi sio kweli kabisa.
Naam.
Na nikisema hivyo nina ile kuelewa ya kwamba kwa kweli kuna shida ambayo inawakumba wananchi wa kawaida, ni kweli iko.
Naam.
Lakini kama bei sasa ya energy inavyoendelea kwenda chini, sisi wote huwa tunaendelea kufaidika kwa yale katika nchi yetu ya Kenya. Wakati pia safari za kusafirisha bidhaa zinaendelea kufupika kwa sababu ya miundo misingi kuwa inaendelea kutengenezwa katika nchi yetu, mabarabara na yale mengine yanaendelea kuwa mazuri. Kwa kweli huwezi kusema ya kwamba hatuhisi ile economy ambayo inakuwa. Mimi nikiangalia pale nyumbani kwetu na pia nikiangalia hata kwingineko ambapo mimi nimetembea, mimi natembea Kenya sana.
Kwa majirani.
Ukiangalia tuseme kama safari sasa ya kutoka Kitale kwenda Webuye, pale kulikuwa hakuna barabara.
Naam.
Sasa ile barabara imeendelea kuundwa na sasa imekamilika. Sasa huwezi kusema ya kwamba mwananchi wa kawaida ambaye anatumia ile barabara kutoka Kitale anaenda pale Webuye, huwezi kusema ya kwamba hahisi economy imeweza unaona.
Ne. Mheshimiwa, unakubaliana naye hivi vitu anavyovitaja?
Unajua rafiki yangu Kaguchia ako na bahati.
Ama umeona ni kama anatetea hotuba ya rais na
No, yeah, no, yeye pengine ako na bahati kwa sababu kwao pengine barabara imekamilisha.
Naam.
Ukweli ni kwamba wakati Rais Uhuru Kenyatta na William Ruto walikuwa wanaomba kura, walikuwa na manifesto na walisema ya kwamba wakishika uongozini wataweka lami kiasi ya kilomita 10,000 baada ya miaka 5.
Naam.
Na tukiongea sasa hivi hata kilomita 2,000 haijakamilishwa.
Bado miezi mitano.
Kwa miezi mitano, miaka mitano. Kwa hivyo kwa sababu ili hali ya uchumi, ili uchumi uimarike na uchumi upanuke, ndio wananchi wapate ajira ya kutosha, ndio pesa iwe mfukoni ya wananchi wa kawaida, lazima ufanye vitu vitatu.
Cha kwanza.
Ya kwanza, lazima ukabiliane kikamilifu na mambo ya ufisadi. Hiyo ni muhimu kabisa, ili pesa Inayotoka kwa kodi ya wananchi isipotee, iende kufanya kazi ambayo itafanya uchumi kuimarika. La pili, lazima uangalie mambo ya infrastructure, barabara, kawi na kadhalika. La tatu, lazima uangalie mambo ya usalama. Vitu vitatu ya muhimu.
Na wewe unahisi havijaangaliwa hivyo?
Muhimu. Na hivi vitu vitatu kwa hakika serikali ya Jubilee haijaguzia hata kidogo.
Shikilia hapo mheshimiwa, pamoja na John mchanganuzi. Tupumzike kidogo, tunywe maji manake bilauri bado zimejaa maji baridi. Piga tama moja mbili, afu tutarudi tuendelee na mjadala katika jukwaa la KTN. Usiende mbali mtazamaji.